Tukiachana na hayo, tuelekee katika eneo la Pwani ambapo mji wa Mtwapa ulioko kaunti ya Kilifi unaendelea kuibuka kama mji wa kibiashara. Ujenzi wa barabara kuu ya Mombasa Malindi umechangia kuimarika kwa mji huo na hata kuvutia biashara nyingi, kinyume na ilivyokuwa awali ambapo biashara nyingi zilikuwa za kuuza vileo. Wakazi wana matumaini ya uchumi wa eneo hilo kuimarika, kwani hata wawekezaji wengi wameendelea kuwekeza na hata kujenga viwanda ambavyo vitatoa nafasi za ajira kwa wakazi na haswa vijana.
Ni kwamba huu mradi utaleta ajira, umebadilisha hapa, security imekuwa nzuri, na tungeliomba serikali pia iendelee kuzingatia mambo kama haya, ndio tuweze kupata ajira, vijana waweze kutoka mitaani. Tuendelee mbele, Kenya ni yetu sote, tuweze kuendelea mbele.
Why Mtwapa? Mtwapa is near the port, of course, not far away from the what is called KPA, the port of Mombasa, and of course, proximity to Mombasa City, proximity to Kilifi, Malindi, and even all the way to Lamu. So it's a good location to be at, and as you know, business starts with location. If you have the right location, you'll be successful.
We decided to put the park up here is Mtwapa and Kilifi area in a whole has really been growing as an industrial area recently. We've had a lot of factories come up from here all the way down towards the main Kilifi town now. So from Mtwapa town to Kilifi town, there's many factories. We decided to have an industrial park here because all the factories that have come up need services. So we built the business park here just at the entrance of Mtwapa town. All the warehouses are now being served, so you can see blow past here as customers that they're supplying. The reason we decided to invest in Kilifi is because Kilifi has really been growing, as I mentioned earlier, and compared to Mombasa, there's a lot less industries, and Kilifi is more friendly for industrial growth.